Jacaranda fire! Sufuria tibim! Sufuria power! Niwaone vijana wa Raila, jeshi la Raila kwa mkono. Sawa, basi mtulie. Ndiyo maneno imeanza. Kwa majina naitwa Sospeter Obungu Owich, aka Rayier Wuod Nyatanga, Punda donje kul dhiang' ka dhiang' onind gi siruari, chochote chaweza tokea. Nirudie ama nisirudie? Nasema majina yangu ni Sospeter Obungu Owich, Rayier Wuod Nyatanga, Punda donje kul dhiang' ka dhiang' onind gi siruari nikech chochote chaweza tokea. Mimi ndio coordinator wa Sufuria Revolution Movement Kenya, na nimetoka Kisumu County, na mimi ndiye nilibambana kuchukua kiti cha Kondele Ward, lakini kwa bahati mbaya nilinyang'anywa kiti hicho, lakini bado niko nyuma ya baba. Raundi hii nikiwa hapa Jacaranda leo, nimeleta ujumbe ya Kisumu na nimeleta ujumbe ya wanasufuria movement wote, mtapokea. Basi munipate vizuri. Leo nasema hivi. Ya kwanza kabisa nawashukuru vijana wote wa Jacaranda. Nawashukuru Timo Mosh na timu wote mkiwa hapa, sababu mmesimama ngangari. Na kila wakati tunawaona tukiwa Kisumu jinsi mnavyosimama kidete na baba. Nawaambia hivi, Kisumu tumekata kauli na tumekata umbwa mara pili, na tukasema kwamba raundi hii Ocharega minga, Ocharega minga, Ocharega minga. Na tunasema hivi, hakuna vile mwenye ameiba ng'ombe yako unaweza ukapiga naye gumzo. Ruto ametuibia ng'ombe, na ng'ombe ni ya Raila Amolo Odinga. Ng'ombe tayari ashatoa ngozi, ng'ombe tayari amekamua mpaka maziwa itoki. Ng'ombe tayari ameweka kisu, na tayari pamoja na Rigathi Gachagua wameweka visu karibu 6, wanataka kuchinja ng'ombe yetu. Tuchukue ng'ombe, tuwawachie ng'ombe. Wangapi wanasema tuchukue ng'ombe? La pili, wacha nizungumze na Ruto. Wacha nimwambie hivi. Tumejua vizuri kwamba hii katiba ambayo tunatumikia siku ya leo, hii katiba yeye hakuisupport. Kwa hivyo ndio maana anajaribu kususpend constitution. Tunataka tumwambie Ruto, katika katiba ya Kenya kipengee 37 imetukubalia kufanya maandamano. Kwa hivyo hakuna vile Ruto anaweza kasema ati maandamano imepigwa marufuku Kenya. Na tunamwambia hatutambembeleza, na hakuna siku tutaenda katika mlango yake Sugoi wala katika hicho chumba chenye yuko hapo State House na tumwembeleze kwamba tunafaa tukuje streets. Wale wenye wako hapa Andhoga, wenye wako hapa Andhoga hawa, Andhoga hawa, hawa wenye wako hapa matraders, wenye wako hapa wasaliti, wenye wamesimama na sisi hapa, tunawaambia imefika wakati tunataka damu yenu, tunataka damu yenu sababu mnatunyonya. Na tunawaonya wasaliti ambao wamesimama hapa, mmetumwa, kwamba imefika kiwango Kenya sisi sasa tunakuja kujikombolea. Baba alishinda tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hivyo hakuna kubembeleza Ruto. Ni lazima tuichukue nchi na tumpe mwenyewe. Mwenye amepewa msichana ajui vile kuongea na msichana vizuri. Ruto alichukua msichana ambaye hakumtongoza, na ni kumaanisha hata kumtomba pia ajui. Ruto hawezi tomba Kenya.
Rudia hapo, rudia hapo. Rudia hapo.
Ruto,
Rudia bwana.
nirudie nisirudie? Wangapi wanasema nirudie?
Ruto must die.
Nasema hivi, Ruto alipewa msichana na Venezuela, Jose Camargo. Ruto alipewa msichana na Amerika, na msichana ni Kenya.
Ndio hiyo.
Ndio maana hata wakienda kitandani Ruto hawezi akazungumza vizuri na msichana, na ikifika saa 6 ya usiku Ruto kuliko kurusha mshale ndani, yeye anarusha nje. Hata kutomba imemshinda. Ruto kunyalo ng'otho Kenya. Kenya otame ng'otho. Otame ng'otho koso ng'otho. Ji adi moyie ni otame ng'otho, otame ng'otho, otame ng'otho, otame ng'otho. Vijana ria, sufuria power. Haya, nazungumza. Nataka kusema hivi. Sisi kama wana Kisumu County, kila wakati baba akituitisha katika barabara, hatumuulizi nauli. Hakuna siku tutamuuliza baba pesa. Wenye wamezoea kuuliza UDA pesa ili waende kuzuia maandamano yetu, wakati ni sasa na tayari tunawakujia. Na mjue kwamba hii Kenya pesa yenye mnapewa ni pesa yenu na ni ushuru yenu. Msije mkaomba tena maendeleo. Sababu hiyo pesa yenye mnapewa kutupiga sisi wafuasi wa Azimio ni pesa yenye nafaa kuleta maendeleo. Kwa bei ya unga Kisumu nilijitokeza nikatembea katika supermarket zote zenye ziko Kisumu. Nikaenda kwa supermarket ya Tuskys, nikaenda Uchumi, nikaenda Naivas, nikazunguka katika supermarket zote zenye ziko Kisumu. Chenye iliniudhi siku hiyo tukiwa na rafiki yangu, nilikuta kwamba jogoo ilikuwa ni 220, Odari ilikuwa ni 220, dola ilikuwa ni 220, jembe ilikuwa ni 220.
220.
Kutafuta hii unga ya umi, hii mapua ya Ruto hii, hiyo unga hakuna kwa duka. Hiyo mapua ya Ruto hiyo hakuna kwa duka. Hii unga ya 158, hii mapua ya Ruto hii umi hakuna kwa duka. Kwa hivyo tunaambia Ruto hivi, lazima ujue Wakenya wameerevuka na hakuna siku utawadanganya tena. Nikimalizia, wacha niambie Ruto hivi. Wacha niambie Ruto, katiba imeturuhusu kwenda barabarani na hakuna siku atatuzuia kwenda katika barabara. Na ajue ya kwamba yeye ni mwanafunzi wa yule ambaye alikufa kitambo, Daniel Toroitich arap Moi, na kuingia kwake kwa siasa ilimkuta baba tayari alishaingia katika siasa. Kwa hivyo hakuna vile Ruto anaweza akafundisha baba siasa. Na wacha nimwambie hivi, yale yenye anayafanya leo yalishafanywa kitambo. Baba alishatiwa jela miaka 9. Baba alishatishiwa maisha yake. Baba alifuatwa popote alipokuwa kwa hizo wakati. Kwa hivyo chenye Ruto anajaribu kufanya leo ni rehearsal ya ile yenye baba yake Ruto ambaye ni Daniel Toroitich arap Moi alimfanyia baba. Kwa hivyo hakuna siku watawahi mtisha tena. Nilisikia wakicelebrate jana. Huyu jamaa mwenye ako na mdomo, mwenye mdomo yake ni kubwa na ako na meno 67. Huyu Rigathi Gachagua. Hii meno yenye inakaa nje kama ile mguu ile ya nyuma ya trakta ile. Nilisikia akisema kwamba ati alikuwa anamgoja baba na baba akamtoa Nuru Okanga na akamtoa Gaucho. Baba akashindwa kutoka nje. Wacha nimwambie kwamba baba amezoea vita, na penye wanajaribu kumpeleka baba, hapo ndipo baba anaenjoy sana hata kushinda ile yenye wameshawahi kufanya hapo awali. Kwa hivyo kesho, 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 king, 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 kesho itakuwa noma, na hiyo ndio mothers of all demonstrations yenye itakuwa hapa Kenya.
Kinyo kinyi. Kiny. Okinyi.
Mimi nimelala hapa na sufuria yangu siitoi katika kichwa changu. Nikitomba msichana sufuria iko. Nikilala sufuria iko. Nikikojoa kwa kuma sufuria sitoi. Nikioga sitoi sufuria. Kwa hivyo Ruto, hata useme mara ngapi ati tutoe sufuria kwa vichwa vyetu, hatutoi. Ni kama vile umbwa wakilaliana, hiyo kitu inakwama huko. Na la mwisho, nimeshangazwa sana na hii serikali ya Ruto. Hebu mnisikize mwisho. Nimeshangazwa sana na hii serikali ya Ruto.
Ruto anachukua uongozi kimabavu, alafu chenye anatuambia ati msichana anindiane na msichana mwenzake, ati msichana atombane na msichana mwenzake, na kijana pia atombane na kijana mwenzake. Ati hiyo ndio serikali, ati watu wanindiane na nindiane na nindiane na nindiane. Hiyo ndio Kenya tunataka, ya watu kunindiana, ya msichana kunindiana na msichana mwenzake, na kijana kunindiana. Wangapi wanasema tunindiane, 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 tunindiane? Asanteni, asanteni.
Asanteni.